Friend. Mtu asinipigie makelele. Eh? Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambayo tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu. Kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Eh? Jameni, simuliniona Hague? Simuliniona Hague? Nikijaribu kutoa Uhuru witu. Eh? Nimwanyorire kuria Hague? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa hii Central hii, hiyo siasa ya vita ikome. Hatutaki maneno ya vita hapa. Yes, kwa sababu sisi tulifundishwa siasa nzuri na mzee Kenyatta na mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta, ya kuongea vizuri na wananchi na kukaa vizuri na wale viongozi wengine, kwa sababu ukiwa peke yake huwezi tosha kusaidia watu wote ukiwa peke yako. Si tunahitaji ma MCA wetu na wabunge wetu na gavana wetu, kila mtu
Deputy President Kithure Kindiki has come out strongly against his predecessor Rigathi Gachagua following accusation that he bribed popular Kikuyu musicians to attend a recent event at his current residence. Addressing small-scale traders in Kabete, Kiambu County, Kindiki denounced Gachagua's claim and labeled them as part of the divisive politics agenda aimed at undermining unity in the Mount Kenya region. He condemned the growing trend of political intolerance and urged leaders to focus on empowering citizens rather than dragging artists into political feuds. The deputy president, known for his unusual calm and diplomatic approach, surprised many with a rare show of anger and defiance. His sharp tone reflected deep displeasure with Gachagua's recent remarks, particularly the call for residents to boycott musicians who had attended the current event. Gachagua had publicly criticized several well-known Mount Kenya artists, including Samidoh Muchoki, Karangu Muraya, Ben Githae, and DJ Fatxo, accusing them of accepting money to support Kindiki. He further called on the entertainment venues to stop inviting these artists and urged fans to unfollow them unless they issue an apology. In response, Kindiki reminded the public of his long-lasting standing role in supporting previous administration and his involvement in defending key political figures during critical moments, such as the International Criminal Court proceedings. He expressed frustration that individuals now turning against him were beneficiaries of his earlier sacrifices.
naenda kutumia na muziki. Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Ati unasema Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uambie, mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. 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 Ile bidii tunataka tuona kiongozi wote wakiweka, viongozi wote waweke bidii ya kusaidia wananchi, sio kulecture watu kama wewe ni Mungu. Una lecture kila mtu, una lecture mwananchi, una lecture kiongozi, una lecture mwanamuziki. My friend, go and lecture in your home. Na watu waambiwe, hao watu waambiwe wameguza live wire, my friend. Hii ni live wire, my friend. Sijui kama mnanisikia. Si, nyinyi mnataka siasa ya upuzi ama mnataka tusaidiane ndio tukuze uchumi wetu? Tusaidiane. Tusaidie mama mboga, tusaidie watu ya saloon, tusaidie mtu ya viatu, tusaidie mwanamuziki, tusaidie mkulima, ndio Kenya yetu isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnataka ati tusikuje hapa kusaidia hawa hii vikundi ambao viko hapa, ati ho mnahonga watu. Wewe siku ile ulikuwa kiongozi, ulihonga nani? Ulipeleka mali yako wapi? Eh? Ile kidogo unaona mtu anapeana, sio ati yako na mali, ni moyo. Wewe yako umekamata, umeenda kujifanyia mambo yako. Please stop lecturing us. We are not your children. Stop lecturing us. We are not your kids. Yeah. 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 So mimi mtu asinipigie makelele, my friend. Mtu asinipigie makelele. Eh? Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambao tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu. Kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Eh? Jamani, simuliniona Hague? Simuliniona Hague? Nikijaribu kutoa Uhuru witu. Eh? Nimwanyorire kuria Hague? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah.
Hii Central hii, hiyo siasa ya vita ikome. Hatutaki maneno ya vita hapa. Yes, kwa sababu sisi tulifundishwa siasa nzuri na mzee Kenyatta na mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta ya kuongea vizuri na wananchi na kukaa vizuri na wale viongozi wengine, kwa sababu ukiwa peke yake huwezi tosha kusaidia watu wote ukiwa peke yako. Si tunahitaji ma MCA wetu na wabunge wetu na gavana wetu, kila mtu tunahitaji ili tuhakikishe ya kwamba ajenda ya mwananchi imesonga mbele. Kwa hivyo pole kidogo, nimechapa kidogo kwa sababu unajua kuna watu wametuzoea. Na watu wametuzoea hapa and they don't know us. They don't know us. Hawajui sisi ni nani. Eh? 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 Wacha nimalize niwaulize watu wetu. Si wakati wa mzee Kenyatta uliona hii dunia yetu ya Mount Kenya tulisimama nyuma ya mzee Kenyatta sisi zote, Wagikuyu, Waembu na Wameru. Neguo kana teguo. Wakati wa mzee Kibaki sisi zote hii Mount Kenya tulisimama nyuma ya Mwai Kibaki. Wakati wa Uhuru Kenyatta sisi zote tulisimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Saa hii kwani kuna makosa nikisimama hapa? Iko makosa? Iko makosa? Wacha nione wale wanasema hakuna makosa, hakuna makosa, hakuna makosa. So tuheshimiane tu, tuende polepole, tuheshimiane, tuache kukosania heshima. Eh? Nyinyi mliona kule Lamu watu wetu walikuwa wanaumia huko na Al-Shabaab. Mimi nilienda nikaishi huko for 6 months mpaka ile shida ilikuwa Mpeketoni na wale ile shida ya Lamu mpaka ikaisha. Nikaenda North Rift kupigana na bandits, nikaenda North Eastern. So hakuna kazi sijafanya. Kama nimepigana na terrorist ya Al-Shabaab, nitashindwa na mtu mmoja wawili hapa, watu cartel tu, cartel ya mtu mmoja wawili. Ah, bana, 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 bana. So leo kwa sababu nimeongea sana, wale wenzetu ambao hawajaongea nitawaomba wasiongee sana, wafupishe ndio tuchangie vikundi vyetu. Ateke. Yani tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee. Asante sana, God bless you. Bas, wakati ilikuwa nakuja hapa niliambia rais tuko na program ya kusaidia hao wanabiashara, na hii sio program.